Jina langu ni Alpha Mwilawi. Mtazamaji, unayo nafasi ya kutufuatilia kwa taarifa, matukio kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, X ambayo zamani ilifahamika kama Twitter. Kote huko tunapatikana kama official_Domeco. Baadhi ya washiriki wa tamasha la The Next Superstar kutoka Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji Dodoma, Domeco, wameahidi kufanya vizuri katika mashindano hayo ili kubaki na tuzo nyingi na kukiheshimisha chuo hicho. Mwanahabari wetu Patrick Isaya ameandaa ripoti hiyo ifuatayo.
Ikiwa zimesalia siku chache kuelekea siku ya kuwajua washindi katika tamasha la The Next Superstar linalotarajiwa kufanyika jijini Dodoma katika ukumbi wa African Dream, Domeco TV imepata wasaha wa kutembelea katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma, ikiwa ni miongoni mwa chuo kinachoshiriki shindano hilo, na kupata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya washiriki wakielezea maandalizi yao kuelekea tamasha hilo.
Nimejiandaa vizuri, nimejiandaa kwa ajili ya kutoa ushindani kwa sababu naamini ya kwamba katika shindano kama hili hatuwezi kukutana na watu ambao tunalingana. Kuna watu ambao inawezekana wakawa na uwezo mkubwa zaidi yako. Kwa hiyo ukitaka kumbiti mpinzani wako ni lazima uhakikishe kwamba unafanya maandalizi ya kutosha.
Kwenye tamasha la The Next Superstar nashiriki kama Best Film Documentary. Nimejiandaa vizuri mpaka sasa hivi, nipo hatua za mwishoni kukamilisha makala yangu, na naamini kwamba itakuwa makala nzuri na watu wengi watajifunza mengi kupitia makala hiyo, sio tu kwa ajili ya kuburudisha, bali ni kwa ajili ya kuelimisha, na naamini kwamba hiyo tuzo ya Best Film Documentary itakuja hapa Domeco.
Nitashiriki kwenye category mbalimbali kama nne hivi, lakini mojawapo ya category ambayo nitashiriki ni Best MC, Best News Anchor. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa sababu tunajua ushindani ni mkubwa, watu watakuja wamejipanga, vyuo ni vinne, washindani ni wengi, ushindani ni mkubwa. Tunachojiandaa sisi ni kuingia na kitu kipi ambacho watu hawawezi kuingia nacho kiurahisi. Kwa hiyo creativity ni kubwa. Siku zote maisha yanahitaji creativity, ushindani unahitaji creativity, uwe na kitu extra out of the box ili mtu ajue kwamba yes, una deserve kushinda, una deserve kufika hapo ulipo.
Naye Sebastian Ejide ambaye ni waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi ya chuo hicho ameeleza kuwa wao kama serikali ya wanafunzi wamejiandaa vyema kuhakikisha tamasha hilo linafanyika zaidi ya miaka yote na kuwaomba washiriki waliopita katika mchujo uliofanyika waendelee kufanya mazoezi katika vipengele wanavyoshiriki.
Kwenye maandalizi ya Next Superstar msimu wa nne, na msimu huu unafanyika hapa kwetu Dodoma katika ukumbi wa African Dream tarehe 26 na tarehe 27 kwa maana ya Ijumaa na Jumamosi ijayo. Maandalizi yanafanyika mazuri, washiriki wetu wanajiandaa vyema na wanafunzi wanajiandaa kabisa kuwapokea wanafunzi ambao wanatoka vyuo vingine. Kama serikali ya wanafunzi tumejiandaa vyema kuhakikisha tamasha hili linafana, linafanyika kwa hali ambavyo itakuwa ni zaidi ambavyo inafanyikaga miaka yote katika chuo cha MSJ. Hivyo tuwaombe washiriki ambao walipita katika mchujo uliofanyika waendelee kufanya mazoezi katika kategori zao, waendelee kufanya mazoezi katika kila kipengele ambacho wanashiriki. Lakini sisi serikali ya wanafunzi tutatoa sapoti kwa kila mshiriki ili kuhakikisha sasa bendera ya chuo inapepea.
Tarehe 26 na tarehe 27 ya mwezi wa 9 ndizo siku ambazo tukio la The Next Superstar linatarajiwa kufanyika hapa jijini Dodoma. Tukio hilo likijumuisha takribani vyuo vinne ambapo chuo cha uandishi wa habari na utangazaji kilichopo jijini Dodoma, Domeco, kinatarajiwa kuwa mwenyeji wa tukio hilo. Nikiripoti kutoka chuo cha uandishi wa habari na utangazaji kilichopo hapa Dodoma, mimi ni Patrick Isaya wa Domeco TV.